Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, ndugu wa Tanzania na wanadamu wote kwa ujumla kutoka katika nchi mbalimbali. Siku ya leo nina ujumbe mfupi sana, ujumbe ambao yawezekana watu wameishi katika hali ya kukariri maneno na maisha. Siku zote katika hali ya wanadamu utamani na kila siku husema, ukikutana na mwanadamu kwamba umeamka asubuhi unakwenda wapi? Jibu lake la kawaida kwa mwanadamu huyo atakwambia nakwenda kutafuta maisha, nakwenda kutafuta maisha. Lakini hichi ni kitendawili, maisha ni nini? Hili ndio swali la msingi ambalo leo nataka nikushirikisha na wewe. Kwani maisha ni nini? Mbona watu wanatafuta maisha? Lakini swali la msingi ni nani ambaye umewahi kumsikia hata siku moja amesema amepata hayo maisha? Kwa nini nasema haya? Ukikutana na tajiri yoyote leo, bilionea unayemjua wewe, ukimwambia kwa nini umefungua makampuni yako, kwa nini una viwanda vyako, kwa nini una biashara zako, atakwambia biashara zangu hizi ninazifanya kwa sababu ninatafuta maisha. Na ukikutana pia na maskini, swali lake ukimuuliza pia atakujibu vile vile, natafuta maisha. Sasa swali linakuwa la kujiuliza, hayo maisha ni kitu gani? Mbona tajiri anatafuta maisha na maskini anatafuta maisha? Kwani maisha ni nini? Leo ndo nataka tushirikiane pamoja. Nataka katika kushirikiana pamoja tutapewa mwongozo kidogo na maneno ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata ufafanuzi wa maisha. Maisha ni nini? Unachopaswa kufahamu kwamba kila mtu binadamu anayo maisha, na maisha hayatafutwi, kwa sababu mwanadamu anapozaliwa tu moja kwa moja tayari anakuwa yuko katika maisha. Hata akiwa tumboni anakuwa yuko katika maisha, anapotoka katika tumbo anakuja duniani tayari anakutana na maisha. Kwa hiyo maisha ni kitu kisichotafutwa, kinachoweza kutafutwa ni mafanikio. Kila mwanadamu anatafuta mafanikio, na mafanikio ni yale ambayo mwanadamu mwenyewe anayataka. Anataka awe nani, anataka awe pahala gani, anataka kitu gani. Hicho chote kwa ujumla wake ndio kinaitwa mafanikio. Kwa hiyo kinachotafutwa ni mafanikio. Leo ukiwa waziri, kesho unatamani kuwa rais. Kwa hiyo ukitafuta urais, manake mafanikio yako ni kupata urais. Kwa hiyo kinachotafutwa na mwanadamu ni mafanikio, wala sio maisha, kwa sababu maisha ni hayo unayoishi. Kama unakula matembele ndio maisha hayo, kama unakula mchicha ndio maisha hayo, kama unakula ubwabwa ndio maisha hayo, kama hauli kabisa umeishi bila kula kwa maana umelala na njaa, hayo ndio maisha. Kwa hiyo kimsingi maisha hayatafutwi, maisha ni yale ambayo kila mwanadamu anakutana nayo. Nikupe salamu hizi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Qur'ani nitakusomea aya kama mbili hizi ndani ya haya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna laila libasa. Waja'alna nahara ma'asha, waja'alna laila libasa. Nilitaka haya maneno mawili. Waja'alna nahara ma'asha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na tukaujalia mchana kuwa maisha. Waja'alna nahara ma'asha, na tukaujalia mchana kuwa maisha. Katika aya hii ina tafsiri pana sana. Kwanza ina tafsiri ya kisayansi. Kwa nini Mungu aseme mchana ndiyo maisha? Je, usiku sio maisha? Kwa nini mchana uwe maisha? Lakini kuna zile nguvu za asili nne. Nguvu za asili nne kisayansi, mojawapo kuna joto hapo. Lakini hii ni falsafa pana sana ambayo sikusudii leo kuizungumzia. Kwa nini maisha yanapatikana mchana kisayansi? Siku Mungu akitupa nafasi tutakuja kueleza kwamba maisha yanapatikana mchana. Lakini waja'alna nahara maasha, tukaujalia mchana kuwa maisha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwepo duniani, kwa sababu atakumbana na mchana, kwa hiyo maana yake tayari moja kwa moja yumo katika maisha. Ndiyo maana yake. Waja'alna laila libasa, na tukaufanya usiku kuwa vazi. Kwa hiyo usiku umechaguliwa na Mwenyezi Mungu akiueleza kama sehemu ya vazi. Kwa nini vazi? Usiku kuna siri ndani yake. Ndani ya usiku mambo mengi yamefichikana, kama ambavyo unavyoona vazi unapolivaa linaificha ngozi ya ndani ya mwanadamu, linamficha mwanadamu kama ana madoa katika mwili wake, akiweka vazi lake huwezi kuyaona yale madoa yaliyo katika mwili wake. Kwa hiyo inakuwa ni vazi. Kwa hiyo usiku unayaficha mengi mengi sana yanafichwa katika usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tukajalia usiku kuwa vazi. Lakini leo nataka tuzungumzie hapa kwa ufupi, waja'alna nahara ma'asha, tukaujalia mchana kuwa maisha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amezaliwa yuko duniani aelewe yuko katika maisha. Kwa hiyo kinachotafutwa sio maisha, tunachotafuta sisi ni mafanikio. Kwa hiyo niweze kuambia ndugu zangu ambao kila siku mnatafuta maisha, basi mkiendelea kutafuta maisha muelewe hamwezi kuyapata.
Kama kwa tafsiri unayojua wewe uelewe, huwezi kuyapata. Kwa hiyo kinachoendelea kutafutwa na mwanadamu ni mafanikio, wala si maisha, kwa sababu kila mwanadamu yuko katika maisha. Hivyo basi, wewe ambaye ni mwanadamu, tafuta mafanikio na insha Allah utayapata. Lakini pia mafanikio ni nini? Mafanikio ni ndoto zako wewe, namna ambavyo wewe unataka kuwa, hayo ndiyo mafanikio, wala sio nani alivyo, ni wewe unavyotaka kuwa. Yawezekana wewe kwako unataka kuwa mwalimu, maana yake ukiwa mwalimu basi wewe ndio umepata mafanikio, kwa sababu lengo lako lilikuwa ni kuwa mwalimu. Kwa hiyo mafanikio ni malengo ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi sote tunatafuta mafanikio, hatutafuti maisha. Leo nilikuwa nakuletea salamu hii tu ya kukufahamisha wewe ambaye kila siku ukiamka asubuhi unasema unatafuta maisha. Nataka nikubadilishe leo, ubadilishe fikra zako sasa kwamba maisha ndiyo hayo uliokuwa nayo, bali unachokitafuta ni mafanikio. Huu ulikuwa ni ujumbe wangu wa leo kwa watu wote ambao wameusikiliza. Mwenyezi Mungu atupe mafanikio na tuendelee kuwa katika haya maisha salama salimini. Wagonjwa waweze kupona, wenye matatizo waweze kuwa sawa sawa. Lakini pia nisisahau kutoa shukrani zangu za dhati kabisa katika kituo kilichodhamini nafasi hii ya mimi kuja kukukumbusha katika hili kituo cha Albayan Dua Center kilicho chini ya Sheikh Sharif Said John Edward, kinachopatikana mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Na kila siku ya Jumapili hufanya dua kubwa, na siku ya Alhamisi pia hufanya dua kwa ajili ya riziki, na wale wenye matatizo mbalimbali basi fikeni pale mtaa wa Zinga, inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anaweza kuyatengeneza ya kwenu, na kisha mkafurahia hayo maisha mliyokuwa nayo na mafanikio kwa ujumla. Waula huna wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwasalimie tena kwa kusema amani ya Mungu iwe juu yenu. Asanteni sana.